Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
E bwana, mambo vipi Tanzania? Naitwa Depo Mtei na hii ni Siri za Bongo. Kazi yangu mimi ni kukupa siri ambayo wewe huifahamu, na leo nipo katika mtaa wa Tandale, na kikubwa ambacho kimenileta mimi huku ni unakumbuka siku ambayo ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa 10, siku ya Ijumaa, ambayo siku hii ilikuwa ni siku maalum sana kwa mwanamuziki maarufu sana hapa Tanzania anafahamika kwa jina la Diamond Platnumz. Siku hii alifanya kitu kikubwa sana ambacho kila mtu alikifurahia, na siku hii aliahidi vitu vingi kuwapatia kina mama ikiwemo misaada pamoja na bima. Aliahidi pikipiki, bajaji, lakini pia leo hapa nipo na mmoja kati ya watu ambao waliweza kuahidiwa vitu hivyo, na ana siri kubwa ambayo anahitaji atuambie mimi na wewe hapo ulipo. Hebu ungana nami tuweze kumsikia dukuduku lake, ni kipi ambacho anataka tuambie. E bwana, mambo vipi?
Safi, inakuwaje?
Fresh, shwari kabisa.
Shwari, inakuwaje mzima?
Niko poa. E bwana, unaitwa nani?
Naitwa jina maarufu naitwa Abdalla Sumani, ila jina langu la maarufu naitwa Mkodombo mzee wa Shobo.
Mkodombo mzee wa Shobo. E bwana, unamzungumziaje Diamond Platnumz pamoja na mama yake?
Mimi siwezi kuwazungumzia vibaya yote, siwezi kuwazungumzia vibaya sana, siwezi kuwazungumzia vibaya, siwezi kuwazungumzia vibaya.
Sawa. Katika siku ambayo ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, aliahidi vitu vingi ikiwemo bajaji, pikipiki, pia aliahidi bima kwa kina mama na misaada pia. Vipi wewe ulipata?
Ya mimi niko pamoja kati ya watu walioteuliwa kupata pikipiki, lakini pikipiki nilikabidhiwa mwisho wa siku ikawa pikipiki ya maneno. Mpaka leo hii unavyoona hapa sijapatiwa pikipiki, lakini pikipiki nilikabidhiwa, lakini nilivyoenda kwa mtendaji ikawa maneno, njoo kesho, njoo kesho kutwa, njoo hivi, njoo hivi, basi mpaka leo hii unavyoona hapa sijapewa pikipiki.
Mpaka leo?
Nilikabidhiwa pikipiki aina bodaboda, boxer.
Iko wapi hiyo pikipiki?
Hiyo pikipiki baada ya kukabidhiwa tuliambiwa tuziweke ofisini kwa mtendaji, tutapokuja kesho na karatasi ya makazi tunapewa pikipiki, lakini tulivyoenda na karatasi za makazi tukawa tunaambiwa pikipiki bado hazina bima. Ikaja tukaambiwa pikipiki bado hazijakatiwa insurance, tukavumilia, tukaja tukaambiwa pikipiki mara imebaki moja. Mpaka leo hii pikipiki anavyosema mtendaji imebaki moja, hata sijui zimeenda wapi zingine hatufahamu. Lakini pikipiki tulikabidhiwa pale pale mikononi, lakini mtendaji aliwaambia tuweke ofisini mpaka tutapokuja kupewa nini kadi za pikipiki.
Sawa. Na katika wenzako ambao mliwaidiwa kupewa, kuna mmoja yoyote ambaye amepewa unamfahamu?
Amna aliopewa zaidi ya mmoja tu aliyosema msanii ataenda kurekodi Wasafi na wakamchukua ataenda kurekodi Wasafi, tukabaki wawili ambao tujapewa zawadi.
Kwa ina maana kati ya nyinyi watatu mmoja alienda kurekodi Wasafi.
Yeye alisema yeye hatataka pikipiki. Yeye anataka aende akarekodi kwa sababu yeye anasema ni kipaji chake msanii.
Nyinyi wawili ambao mliahidiwa pikipiki mpaka leo bado hamjapata, na ulipewa, umesema kuna katasi ambayo ulipewa ambayo hiyo ndio itakusaidia wewe kwenda kupata hiyo pikipiki. Vipi, unayo katasi?
Nayo hapa mfukoni karatasi natembea nayo muda wote, masaa yote, karatasi nayo hii hapa ambapo tuliambiwa tuandike. Karatasi hapa.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoweza kuona kweli hii ni katasi ambayo imeandikwa kupata pikipiki kutoka kwa msanii Nasib Abdul Diamond kama zawadi ya kuchaguliwa, naomba asaidiwe. Karatasi ni hii hapa ambayo unaweza kuiona, pia ina picha yake, passport. Ni karatasi ambayo imetoka katika serikali za mitaa, ina muhuri wa serikali. Na vipi mpaka sasa hivi afisa mtendaji anazungumziaje swala hili?
Afisa mtendaji yeye mwenyewe hana la kusema kwa sababu katuambia mimi hapa sina cha kuwasaidia, pikipiki imebaki moja, na akasema tumtafute Fela, tumpigie Fela, Fela atachowatoa maamuzi tuje tupewe ile pikipiki, lakini kila tukimtafuta Fela anasema yeye mwenyewe kashamaliza swala kule kule kwa mtendaji.
Na vipi ya Diamond Platnumz anafahamu hili swala?
Ili swala mimi nahisi mkubwa mwenyewe alijui, nahisi angekuwa anajua mkubwa tungekuwa tumeshapewa pikipiki zetu muda tu.
Mlifanya jitihada zozote za kumtafuta na kuweza kumpa taarifa hii?
Ya, kwa sababu tumeshaweza kuongea na Fela lakini mambo yakawa bado magumu, tukaongea na Tale mwenyewe lakini mambo bado yakawa magumu, tukarudi tena kwa mtendaji mambo bado yakawa magumu.
Ya, unasema mambo yanakuwa magumu. Ni magumu kivipi? Nataka kujua ni ugumu gani ambao mnaupitia katika kufuatilia hizo pikipiki ambazo mmewaidiwa na Watanzania wengi tuliona na hili rushwa live kila mtu anafahamu. Hebu tuambie ni ugumu gani ambao wewe unaupatia?
Ugumu naupata mimi kwa sababu unapotoka mimi asubuhi kwenda kufuatilia masuala ya pikipiki kwa mtendaji kule, nikienda kwa mtendaji namwambia mtendaji nimekuja na karatasi, ananiambia hivyo vitu sasa hivi hatupo navyo tena sisi, mpaka wenyewe watapokuja kurudi ndio itakuja kufahamika vizuri. Lakini nikamwambia sasa sisi pikipiki tumezeta mbele yako wewe na tukakabidhi wewe mwenyewe mtendaji, inakuwaje sasa sisi tumekuja na hivyo vitu vigezo ambavyo ulisema tuje navyo tupate mali zetu, Lakini mpaka leo hii umekuja pikipiki imebaki moja. Je, hizo pikipiki zingine zimeenda wapi? Mtendaji hana cha kujibu, anasema pikipiki mpigeni fela ndio atawapa mwongozo mzuri.
Kwa hiyo pikipiki zote zilikuwa zipo ofisini kwa mtendaji.
Yeah, na pikipiki mpaka sasa hivi ninavyokuambia imebaki moja.
Pikipiki imebaki moja. Kwa hiyo ina maana hizi zingine haijulikani zimekwenda wapi.
Hizi mbili ndio zinajulikana kama mkubwa mwenye Diamond siku ile alitaja kwamba atapewa Salum Chatu na kaka yake. Ndio hao ndio Romeo jua waliopewa pikipiki na ambao wanazo mpaka sasa hivi nikipita pale kwao naona wanazo wanaendesha. Hizi mbili zingine ndio sijui zimeenda wapi, lakini pale mtendaji anasema zimebaki moja. Ziko pikipiki tano. Tatu za zawadi, mbili za zilizoteuliwa kabisa mwenyewe Diamond akuja akawateua kutoka kwao kabisa huko. Ni jirani zake wenyewe kabisa, Salum Chatu na kakake Azizi Niga, sijui Azizi Niga naisi.
Kwa hawa pikipiki zao wanazo tayari.
Lakini sisi katika kundi la watu wa zawadi sasa, mmoja wetu alisema yeye msanii atataka pikipiki, atataka kwenda kurekodi Wasafi, na akishachukuliwa ipo Wasafi TV sasa hivi. Sisi wawili ndo bado tunapigwa tarehe. Tukienda hivi tunaambiwa twende huku, tukija huku tunaambiwa twende hivi. Mpaka leo hii ninavyokuambia hatujapewa mali zetu.
Na vipi kuhusu swala la bima pamoja na misaada, unahisi wamepewa au ni wote ni wanazungushwa kama wewe?
Kwa masuala ya bima kweli siwezi kumsema vibaya, bima watu wamepata bima. Lakini kwa masuala ya mimi mitaji kina mama nahisi hapo ndo bado nahisi bado hajapewa. Kwa sababu kuna lawama nazisikia bado mwenyewe nikienda nazisikia uongo hivi na hivi pale hapa na hapa uongo, ni maneno mengi tu bado, lakini bado hajapewa nani msaada ya nini kina mama.
Hizo lawama wanazungumziaje? Ni kitu gani ambacho wanachokiongea, wanasema vipi?
Kitu anachokuongea wanasema zile ilikuwa ni labda ni promo, labda alikuja kutafuta tu labda promo fulani, si unajua? Yaani ndio hapo wanavyosema watu promo zilikuwa kiki tu, mtu anakuja kutafuta kiki, lakini kina mama wengi nahisi wamemind. Yaani umechukia hilo swala, umelichukiza, wewe umechukia ile mbaya, umechukia kwa hiyo swala kusema mitaji, na wanakuja kupewa mitaji, lakini mitaji ikawa mitaji hewa, na mwisho wa siku wakawa wamevunja shughuli zao kwenda pale kumsikiliza alichokuja kukiahidi na ikawa hewa. Kwa hiyo akina mama wengi sana waliumia, hata mimi mwenyewe binafsi kweli niliumia kama zawadi ilivyokuwa ipo hivyo. Akina mama wengi walijitolea sana, yani watu kinajitolea kwa sababu ilinyesha hadi mvua kama unakumbuka.
Ndio.
Ilinyesha mvua ikatika, watu bado hawajaondoka pale eneo lile. Ilikuwa siku ya Ijumaa, watu wajaenda kuswali, wengine pale pale walikaa pale pale, kina mama wengine wanamsubiri yeye, si unajua? Alafu ilikuwa ni muda wa siku ya Ijumaa, siku kubwa. Lakini watu walivunja shughuli zao kwenda kumsikiliza yeye. Na wengine ilikuwa siku ya Ijumaa, lakini yeye alienda kuswali, wengine tukumsubiri sisi hapa nje na mvua ilinyesha. Kwa hiyo ilikuwa kama utapeli fulani au ilikuwa ni promo, sasa siwezi kujua.
Bwana, niseme kwamba umemsikia vizuri alichokiongea kwamba waliahidiwa vitu vingi na katika vitu ambavyo wamewaidiwa hawajapewa, na ni lawama zote zinaenda kwa msanii ambaye ni Diamond Platnumz. Sifahamu je, ni kwamba katoa au wahusika hawa. Mama, nilikuwa nimesahau jambo moja sana la muhimu. Nilitaka zungumzia kuhusu swala la pikipiki.
Pikipiki si watu washapata,
Ndio. Kuna baadhi ya vijana ambao hawajapata.
watapata.
Fikishi hivi vitu kwa watu ambao wanahitaji wapewe au ni vipi? Mimi na wewe hatufahamu. Hii ni toboa, hii ni siri za Bongo. Na mimi kazi yangu ni kukuletea siri ambayo wewe uifahamu. Na unaizungumzia, unaambia nini wananchi?
Wananchi kikweli, mimi kama mimi hapa, kwa sababu mtaani kwangu napokaa na tofauti pande zote ninazopita, mimi wanakuwa na laumu, na mimi kila vijana wenzangu sasa ndio wanakuwa wananishtumu kwamba Diamond kakudhulumu au inakuwa tapeli zaidi kwa promo. Na mpaka sasa hivi yani kutembea mwenyewe kama nilivyokuambia, mimi natembea usiku kwa sababu vijana, natembea usiku kwa sababu vijana ndio wengi wananizonga mtaani. Bwana umetapeliwa bwana, ilikuwa promo hivi na hivi, yani pikipiki yako umedhulumiwa, wengine wamepewa hivi na hivi, yani mpaka mimi same time naogopa hata kutembea. Na kwa nimetulia tu nyumbani nafanya mambo yangu mengine, kwa sababu nikipita kule nasikia neno hili, mtu kaniambia hivi, kaniambia hivi, mpaka nakuwa nachanganyikiwa. Umeona?
Na kikubwa
Naona mimi msanii namkubali, mimi Diamond namkubali kiukweli, namkubali. Kwa hiyo unavyokuwa nasikia maneno anasema huyu bwana, huyu alikuwa uongo, huyu alikuwa hivi ananizonga kuhusu pikipiki, unajua. Mimi mtu mzima nakuwa same time naumia kuhusu swala hilo, maana kwa natulia.
Bwana Diamond Platnumz, unaweza kuwasikia watu wako wa Tandale wanalalamika kwamba wanaumia, walipoteza muda wao, walinyeshewa na mvua kuja katika siku hii ambayo uliandaa wewe na ukawaahidi vitu vingi, lakini mwisho wa siku hujaweza kuwapatia vile vitu. Sasa hatujafahamu hii imekaa vipi, na imani utazipata taarifa hizi, na kama utazipata taarifa hizi, hebu jaribu kulifuatilia hili swala, tujue unaweza ukalitatua vipi ili watu waweze kupata kila ambacho uliwaahidi, na isiwe tena vile watu wanavyofikiria kwamba ilikuwa ni promo, unatafuta promo, unatafuta kiki kwa watu. Ni kitu ambacho sio kizuri. Kuna watu wa mama, watu wazima waliacha shughuli zao wakaja pale wakifuata hivi vitu ambavyo wewe uliwaahidi, lakini mwisho wa siku kama unavyoweza kumsikia kijana huyu kwamba analalamika watu hawajapewa. Nafikiri hichi kitu sio kizuri sana. Nafikiri uongozi mzima Diamond, WCB, wahusika wote ambao mlikuwa mmeandaa hichi kitu muweze kukifuatilia ili tujue ni kitu gani ambacho kinachosababisha hii, ni kwa nini inakuwa hivi. Cha kufanya ni kusubscribe channel yetu ya Siri za Bongo, Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu na update zote ambazo tunaweza kukupa wewe mpenzi mtazamaji hapo ulipo, na kukupa siri nyingi ambazo wewe uzifahamu. Naitwa Depo Mtei.